Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes, siku ya leo tumekuja kivingine. Siku ya leo tumekuja kitofauti kidogo. Tumezoea sana kuletea stories za entertainment za wasanii na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanaendelea mitandaoni. But this time tunakuletea story za dadangu hapa, anaitwa DARLING. Tumekutana naye kama ulivyomuona ni binti fulani amazing. Ameenea kwa full package, amependeza kama unavyoona, na hapo hajafanya mambo ya makeup na nini, hapo yuko natural. Hiyo ni natural beauty, si ndio? Ndio mnavyoitaga, si ndio?
Yes, mwanamke.
So leo tumekuja kupiga naye story mbili tatu, tujue lifestyle yake, lakini pia tujue ni changamoto zipi anazopitia katika maisha na anapenda sana vitu gani na nini. Tuna mambo mengi ya kuzungumza naye. Kubwa ni kuendelea kuwa na mimi hapa. Subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, tuwe pamoja kupatia taarifa zingine mbalimbali. DARLING, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko poa.
Pendeza kweli kweli.
Kinyamwezi.
Mtanzania wewe wa baba na mama, si ndio?
Mimi Mtanzania halisi.
Hii ngozi yako weupe huu umetoka kwa baba au kwa mama?
Kote kote.
Wote weupe. Na nyumbani labda mko wangapi?
Nyumbani niko mimi peke yangu.
Mmoja tu, mtoto mmoja.
Mmoja tu.
Wazee wote bado wapo.
Wote bado wapo.
Hivi unaishi wapi sasa hivi?
Naishi Upanga.
Kwa wazee au kwako?
Na kwangu.
Haijaleta shida labda kwa wazee, mtoto mmoja afu wa kike mzuri kama wewe kwenda kukaa kwako peke yako?
Hapana, kwa sababu kila mzazi anapenda mtoto wake afanikiwe na kila mzazi anapenda mtoto wake afanye vizuri. So, mimi wamenijengea mazingira ya kujitafuta mwenyewe na ni vizuri kwangu mimi kuliko mtoto kama mimi nitegemee wazazi mpaka sasa hivi.
Labda wazee washawahi kukupa historia kwa nini walipata mtoto mmoja tu? Kuna changamoto zilitokea za kwamba kuna ndugu zako wengine ambao waliwahi kupatwa na matatizo labda wakafariki, aidha wazee walipenda tu kupata mtoto mmoja pekee.
Hapana, mimi siamini kama niko peke yangu kwa sababu mamangu amelea watoto wengi sana, amesaidia watu wengi sana. Kwa hiyo wote ni familia, kwa hiyo siamini kama tuko peke yangu kwa sababu mazingira niliyokulia, tumekulia watoto wengi.
Kwa majina unaitwa nani tena?
DARLING Martin Minja.
Yaani DARLING ndio jina lako kabisa.
DARLING ndo jina langu kabisa.
Kwa nini wazee wakaamua kukupa jina la DARLING?
Wachaga si unajua wanampa mtoto darling, sweet, hivyo.
Wewe Mchaga?
Mimi Mchaga, yes.
Mchaga wazuri.
Asante.
Okay. Umetuambia kala umetoa kote kote. Speak about labda swala nzima la elimu. Umeenda kidogo kidogo huko hadi kufika chuo au ilikuwaje?
Nimeenda kutoa ujinga.
Kwa hiyo level fulani hivi ukaacha.
Ndiyo. Elimu yangu ni ya kutoa ujinga, yani sijaenda sana, sijashuka sana, nipo katikati.
Na unakoishi sasa hivi unaishi kwako umepanga wewe au unaishi ambako wazazi wamekujengea?
Hapana, naishi ninapopanga mimi.
Kwa uzuri huu yawezekana na umeniambia umepanga mwenyewe hujaolewa. Hivi mambo haya ya mashemeji na kwa
Mashemeji sasa si wapo, lakini nina mahusiano yangu ambayo yananifanya niwe happy.
kuna changamoto nyingi ambazo unapitia katika maisha yako of course, lakini nadhani hipi changamoto kubwa ambayo unapitia kila siku?
Kutongozwa sana.
Tongozwa sana
Natongozwa sana.
na watu wa rika tofauti tofauti.
Yes, na watu wa rika tofauti, wadogo, wakubwa, wazee,
Rika gani ambayo haswa inaongoza sana kwa mitongozo kwa
vijana.
vijana wa rika kama ya kwako?
Vijana.
Ni vijana wa hali gani? Wa hali mbaya, wa hali ya kawaida au mabosi?
Wote wote. Wote wote, mwingine anajifanya ana matawi kumbe hamna, mradi tu anitongoze basi.
Na unajuaje kwamba huyo amejifanya matawi lakini hamna kitu?
Tuna upeo wa akili. Kwa hiyo ukimuona tu mtu unajua huyu hamna kitu.
Hivi kwa mwezi, labda kwa mwezi unaweza ukatongozwa na wanaume wangapi?
Sina idadi ya wanaume wananitongoza, lakini natongozwa na wanaume wengi sana.
Okay, just yani imagine tu, yani namba ambayo una imagine. Sio kwamba wewe unawapenda, lakini wale ambao wanakutongoza tu, yani ukipita hivi anakuita dada anakupenda. Kwa mwezi unaweza kufikia labda wangapi?
Wengi kwa sababu hata hapa dukani mtu mwingine anakuja tu kwa siku anaweza kuja kwa watu 10 wanakutongoza tu. Kwa sasa siwezi nikasema kiwango kwa sababu
Kwa hiyo watu 10 kwa siku ina maana kwa mwezi ni kama 300 hivi eh?
inawezekana ikawa. Inawezekana ikawa.
Mwanaume ulionaye sasa hivi ni mwanaume wa hali gani? Ni tajiri au ni maskini au ni mtu wa life ya kawaida?
Maisha, mwanaume wangu sipendi kumwelezea kabisa. Ni mwanaume wangu nampenda sana. Kwa hiyo sipendi kumwelezea kwangu.
Sasa hivi mnaweza kuwa mna mahusiano, kwenye mahusiano yenu mnaweza kuwa mwaka wangapi?
Hilo swala niachie mimi. Yeah.
Lakini yeye peke yake.
Yeye peke yake.
Mind kuona unamkataa hivi kama hutaki kumuongelea, hata hisi hutaki kusema kuhusu mimi, kuna sehemu nyingine nini?
Hapana. Hapana, yani ni mwanaume nampenda sana, sipendi tu.
Unahisi utaibiwa.
Hapana. Ni special kwa ajili yangu, kwa hiyo haina haja mtu mwingine kufahamu kuhusu yeye.
Ni kijana au ni mzee? Kwa sababu mabinti wazuri wengi wa mjini hawapendi kudate na vijana vijana, wanapenda wazee afu wenye hela.
Ni kijana so handsome sana. Ni kijana.
Huoni kama hapati tabu labda kuwa na wewe, kwa sababu yawezekana anafanya kazi, ana maisha yake mengine, anafanya kazi, lakini sasa sometimes kumiliki mtoto mkali like you, alafu unakuwa unafanya kazi, wakati upo kazini apigi sana simu,
Anapiga simu sana lakini changamoto anajua napitia, lakini mwanaume wangu ananiamini. Inanipa nguvu mimi hata ya kumjengea hiyo imani aliyonipa.
lakini akipiga simu anapiga video call, nataka nione ulipo, si ndio?
Nampokelea na hata akitaka nilipo, namuelekeza.
Unaamini kwamba wivu ni wivu, yani wivu wa kupitiliza unatokana na upendo kuwa mwingi au ujinga?
Mimi wivu kupitiliza ni mapendo, lakini wivu ukipitiliza nao kwenye mapenzi sio mzuri, unafanya mapenzi yanaharibika. Kwa sababu kama mwanamke au mwanaume anatakiwa muda wa kukaa, kujifikiria yeye, kufikiria mapenzi na familia. Kwa hiyo mwanaume akizidisha wivu au mwanamke akizidisha wivu sana sana mapenzi yanakuwa hayana nguvu, kwa sababu akili yote inakuwa imezama kwenye mapenzi. Kwa hiyo ikitokea kosa kidogo lazima mapenzi ya tenga, yaani wagombane kila saa, kwa sababu tatizo wivu ukishazidi lazima ugomvi utokee kila wakati.
Ukikasirika sana wewe, kipi ambacho unafanyaga?
Napenda kupika.
Pika.
Yes.
Ukipata hasira unapika.
Yaani nikipata hasira napika sana.
Ukiwa na furaha, kitu gani ambacho unapenda sana kufanya ukiwa mwenye furaha sana?
Kucheza na mtoto wangu.
Una mtoto kumbe?
Yes, na mtoto mmoja.
Mmoja au ngapi? Na umempata na huyo huyo mshikaji?
Yeah.
Na unafikiria labda kupata watoto wangapi? Wewe umezaliwa wewe peke yako. Sasa unafikiria wewe upate wangapi?
Mimi napenda sana watoto. Yaani napenda sana watoto hata 10, 20.
Na labda mama kwa sababu watoto wa kike afu ukizaliwa peke yako, na sio watoto wa kike tu, hata wa kiume. Ukizaliwa peke yako, wazazi wana ile style ya kuongea na mtoto wao. Utasikia yawezekana siku face moja kwa moja. Kuna ambao wana face kabisa, anakuambia mwanangu, mimi naomba nipate wajukuu wengi sana. Naomba nipate wajukuu, najua nimekupata wewe peke yako, lakini mimi ningeomba uzae. Lakini kuna wengine wanaongea sasa kwa mafumbo, anakuambia we mtoto kafika hivi, huyu tunalea sasa hivi tunalea, wengine waje sasa, huyu tayari atakuwa anabaki kwangu. Wazazi wanakuambiaje? Wanakushauri kwamba upate watoto wengi au kidesign kwamba wanakuacha hawakushauri chochote au hawataki uwe na watoto wengi?
Kwa mzazi wangu yuko open sana. Ananiambia mwanangu zaa, maisha sasa hivi sio kama ya zamani, ukishindwa nitakusaidia. Kwamba na yeye ni mtu mwenye upendo sana na watoto, ndio maana nimekuambia hata malezi niliyokulia nimekuwa na watoto wengi, mama mdogo, mama mkubwa, yani tumekuwa sehemu moja. Kwa hiyo kwa mamangu sio shida.
Unapitia changamoto yoyote ya kimwili labda?
Kimwili kama
Yaani kama unakuwa na gonjwa lako fulani hivi la kwako wewe mwenyewe ambalo hilo linakusumbua kweli kweli tokea upo mdogo hadi sasa hivi, yani la kwako kabisa.
labda allergy, mimi nina tatizo la allergy sana. Kwa hiyo yes, nachagua sana vyakula, nikipata vumbi, napata mafua.
Unachagua sana vyakula na kwa muonekano wewe inaonekana ugali ule.
Nakula ugali vizuri sana kakaangu. Vizuri sana ugali, dagaa, udambu udambu, miguu ya kuku, kachori. Haya, nyumbani.
Stori za kwamba una kiburi ushakutana nazo sana.
Nishakutana na kiburi na ringa. Nishakutana nazo sana.
Ni kweli?
Hapana. Sio kweli.
Wanaosema kwamba unaringa ni wanawake wenzio au wanaume sana?
Wanawake sisi tumeumbiwa wivu. Hata kwa mwanamke mwenzetu wa wivu, kwa sababu mtu unapomwambia mtu, yani mwanamke ukimzidi kidogo lazima wachache sana ambao wanarudisha upendo. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu cha kawaida.
Kipi ambacho unakipenda sana wewe, labda kwenye upande wa kutengeneza mwili wako, kipi ambacho unakipa kipaumbele sana?
Mwili wangu.
Yaani kwenye mwili sasa, sio una kucha, kuna kucha za miguu, za mikono, kuna macho, kuna mdomo wako, labda masikio, kichwa. Kuna kile kitu ambacho mwanamke anapenda sana kwamba mimi, yani vitu vyote vinaweza vikawa hovyo, lakini kucha zangu nataka ziwe ziko smart. Vitu vyote vinaweza vikawa hovyo, lakini nywele zangu nataka ziwe smart. Wewe kipi ambacho unakizingatia sana?
Nywele, cha kwanza nywele. Kucha.
Na style ambayo mpenzi wako anaipenda sana ni ipi? Ni hiyo au hiyo?
Nisuke nywele fulani hivi za Kimasai. Anapenda nisuke, yes.
Anakudekeza?
Ananidekeza
Na unapenda sana kudeka.
kidogo, ananidekeza sio sana.
Chakula gani unatumia sana kwa mwezi? Yani unaweza ukitumia zaidi ya chakula chochote?
Pasta.
Hayo gharama yake inakuwa kama bei gani kwa siku?
Kawaida hizi tambi za kawaida, bei yake kawaida tu.
Labda kuna watu watahitaji kujua umezaliwa kwenye familia ya maisha ya kawaida au umezaliwa kwenye maisha ya kifahari ya kitajiri?
Nimezaliwa maisha ya kawaida ya Kitanzania, maisha halisi kabisa. Yaani maisha ya kawaida.
Marafiki zako ni watu gani?
Mimi sina marafiki. Nina company.
Why?
Kila mtu amechagua vitu ambavyo anapenda. Kwangu mimi, marafiki hawana kipaumbele kwangu. Kwa hiyo, mwanaume wangu anakuwa rafiki yangu. So, hawa wengine ni company.
Kwa kumaliza maliza, ushawahi kukutana na company ya wasanii labda?
Nakutana nao mara nyingi, naishi nao, ni watu ambao wananizunguka nafanya nao.
Wasanii wa kiume
Yes, nafanya nao kazi.
wanaku approach pia kimapenzi?
Sana.
Kuna msanii yoyote wa Tanzania ambaye umewahi kudate naye?
Ila naomba nisilijibu.
Naomba usilijibu.
Naomba.
Okay, tukiachana na upande wa mahusiano, labda msanii gani wa Tanzania anakuinspire sana, unampenda, yaani ukisikia nyimbo zake una feel good kwa upande wa wanaume?
Young Lunya.
Unapenda sana hip hop.
Country Boy. Yes.
Kwa upande wa hawa waimbaji wa Bongo Flava,
Wa Bongo Flava, nampenda Jay Melody.
Jay Melody.
Na Mbosso.
Jay Melody and Mbosso. Kwa hiyo wewe ni mpenzi sana wa Sele. Kwa upande wa wanamuziki wa kike wa Bongo Flava wanaoimba, unampenda sana nani?
Kwa wasanii wa kike, mimi ni mwanamke napenda kusupport wanawake wenzangu na wapenda wote. Yaani msanii yoyote wa kike akitoa nyimbo huwa lazima niisikilize.
Unatumiaga mitandao ya kijamii Instagram, TikTok na sehemu nyingine?
Yes, natumia.
Taaluma gani ambayo unayo sana, kazi yako ambayo una utaalamu nayo?
Kupika.
Pika.
Yes.
Umeajiriwa lakini?
Hapana.
Umejiajiri mwenyewe.
Yes, nimejiajiri mwenyewe.
Kuna ratiba za ndoa?
Ratiba za ndoa zipo. Kama una mahusiano kwani sio ratiba za ndoa?
Okay. Basi bwana, nikushukuru sana wa kuitwa nani tena? DARLING. Nikushukuru sana DARLING. Tumepiga story, kuna mambo mengi ambayo tumezungumzia na hatuwezi kuyamaliza yote leo, sababu kesho pia na kesho kutwa kuna story nyingi ambazo tunataka tushare pamoja. Na nakumbuka siku ya ndoa pia lazima maiki yangu itahitajika ije kuja kuzungumza na shemeji, kujua ameona nini haswa mpaka akaamua sasa nichukue kabisa moja kwa moja iwe rasmi, au hata kabla ya ndoa naweza kuhitaji kupata nafasi ya kuzungumza naye, lakini naamini unamficha kwa sababu unaogopa madada wa mjini labda anaweza akafanya lolote likatokea.
Sio mtu wa mitandao.
Basi sawa, sisi tukushukuru kwa time nyingine, tutaonana tuzungumza mengi zaidi.
Na asante na nyinyi nashukuru.
Asante pia.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,